Urere lamuka, shamba urere lamuka, na Yesu anatandaichwa. Shamba urere lamuka, shamba urere lamuka, shamba urere lamuka, Bwana Yesu anatandaichwa. Yotirato aisaka, yotirato aisaka, yotirato aisaka, isokulo dufalale. Shamba urere lamuka, shamba urere lamuka, shamba urere lamuka, Bwana Yesu. Soma chuo.
Basi Petero na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Yes. Mpe Yesu makofi mazuri. Hiyo makofi, mpe Yesu makofi mazuri. Alipomwona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaangalia akitarajia kupewa sadaka, maana alikuwa mlemavu, hawezi fanya kazi, ni apate msaada, omba omba sadaka. Petro akamwambia, tutazame sisi. Akawatazama kwa tarajio. Amen.
Amen.
Akawatazama kwa tarajio. Tarajio lake ni pesa. Wahubiri hung'ara kawaida. Amen. Wahubiri tabia yao ni kung'ara, lakini kung'ara si pesa, ni imani. Bwana asifiwe sana. Kung'ara hii dalili ni imani, si pesa. Hii makoti imejaa imani. Amen. So alitarajia, na hata kama Petro angelimpatia pesa, asingeliweza kubadilisha jina, asingeliweza kubadilisha historia, maana alizoea kupewa fedha, alizoea kupewa vitu, haikumbadilisha jina. Alibaki mlemavu, alibaki ombaomba. Lakini Petro anamwambia, tutazame sisi. Akawatazama kwa tarajio, akawaambia, sikia, sisi hatukupi pesa wala dhahabu, tulicho nacho, tulicho nacho, tulicho nacho ndicho, ndicho, tulicho nacho ndicho. Maliza. Tulicho nacho ndicho, tulicho nacho ndicho, nilicho nacho ndicho, nilicho nacho ndicho.
Nikupacho.
Mwambie mwenzako, alicho nacho pasta ndicho akupacho, alicho nacho mchungaji ndicho akupacho. Sijasikia vizuri. Alicho nacho baba ndicho ambacho mwana. Bwana asifiwe sana. Petro na Yohana wakamwangalia yule mlemavu, wakajua huyu amepewa pesa mara nyingi, hazijambadilisha jina. Amepewa vitu mara nyingi, haijambadilisha jina. Lakini Yesu ametupa nini? Nguvu na uweza. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama, inuka, tembea. Bwana asifiwe sana. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mulemavu simama, inuka, Wamefanana. Hapana ni yeye, hapana si yeye, hapana ni yeye, hapana si, hapana. Sema hapana ni yeye. Sema hapana si yeye. Sema hapana ni yeye. Sasa hapa si yeye. Hapana ni yeye. Hapana si yeye. Bwana asifiwe sana. Wamemzoea ni mlemavu, na imani na akili za watu hazioni unaweza tembea. Inawezekanaje rahisi hivi? Hapana si yeye. Wanajua ni muombaji, amezoea kuketi akiomba. Hapana si yeye. Wamezoea ni mtu mgonjwa asiyeweza jua kutembea, lakini ndiye huyo anaruka. Hapana si yeye. Hapana ni yeye. Hapana si yeye. Hapana ni yeye. Hapana si yeye. Na wewe unasemaje? Hapana si yeye. Hapana si yeye. Sasa hapana si wewe. Hapana ni mimi. Hapana si wewe. Hapana si wewe. Tunajua wewe mdhaifu. Hapana si wewe. Ni wewe au ni yupi? Mpe Yesu makofi mazuri. Tunajua wewe ni mgonjwa. Najua wewe huwezi fanya kitu. Je, ni wewe? Hapana si wewe. Hapana ni mimi. Hapana si wewe. Historia ikabadilika. Haitwi tena muombaji, haitwi tena mlemavu. Jina limebadilika. Jina limebadilika. Si mlemavu tena. Jina limebadilika. Si muombaji tena. Jina limebadilika. Leo jina litabadilika kwako. Leo jina litabadilika kwako. Amen. Amen. Walizoea kukutana matangazo, hata wakionana wanaitana wahangani, wahangani. Jina likabadilika, wakaanza kukutana mshirika. Walikutana kanisani sasa, mshirika, mshirika. Pale juzi ilikuwa nani? Bwana asifiwe sana. Mumezoea kukutana kule kwa kuchukua dawa za afya tu, za afya tu, za afya. Mmezoea kukutana kwa dawa za afya tu. Jina litabadilika, hautakutwa tena, na ukizikula zitakutatiza sana, utatapika mpaka urudi kwa daktari akubadilishie ule, utapike tena, urudi huko tena, akwambia usile tena, akuone si positive tena, umekuwa HIV negative. Hiyo makofi ni kidogo. Naongea na mtu anayeishi kwa tarajio baya, lakini leo utaishi kwa tarajio jema. Kwa muda mfupi unatarajia nini? Jina linabadilika. Yule ndugu si mlemavu tena, si mwombaji tena, amepata nguvu ya miguu, anaweza tembea, anaweza ruka, anaweza enda atakako. Jina limebadilika. Jina lako la mshipa mishipa linaisha. Jina lako la kasonde kasonde linaisha. Jina lako la sukari sukari linaisha. Jina lako la fibroid linaisha. Jina lako la mapasoni linaisha. Lazima leo jina libadilike. Sema jina, jina langu, jina langu ni lazima leo. Karibu. Jina langu wanaonijua nalo, jina la mashaka, jina la aibu, jina la mateso, jina la magonjwa, ni lazima leo libadilike kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Nami nasema kwa jina la Yesu, pokea. Narudia, nahisi nguvu zinawaka moto, nahisi nguvu zinamulenga mwenye tarajio. Kama zimekulenga, ukisikia piga nduru, piga nduru. Ukisikia kuruka, ruka Mabadiliko. Kama sio wewe ni mimi hapa. Kama sio wewe ni mimi hapa. Kama si wewe ni mimi hapa. Ndugu dada, sikiza, usikae kienyeji, usikae umekuwa hapa kanisani kienyeji, kungoja kungoja kutulia, ngoja nitaombewa. Roho wa Mungu anapita tayari sasa hivi, anafanya msako, anaangalia imani ya mtu, anafanya msako, anaangalia ndani ya mtu, yuko tayari kupokea, yuko tayari kuchukua, yuko tayari kupokea, yuko tayari kupona. Bwana asifiwe sana. Uponyaji uzuri si ule wa vita na kung'ang'ana. Pepo anakutoka taratibu, Roho anaingia kwa nguvu. Amen. Nasema kuanzia saa hii udhaifu uanze kuchukua mizigo na kuanza kwenda. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu, kila aina ya mateso, kila aina ya maroho ya giza, kila aina ya uonevu, kila aina ya dhuluma, kila aina ya madeni, kila aina ya kesi. Shuke shuka Bwana nawe, nasema we shuke shuka Bwana nawe,
Shuka kwa Mulunguni, shuka uwe mwenye uwezo, shuka Bwana.
nago yawe shuke shuka Bwana nawe,